Royal Tour matunda yake ndio tunashuhudia sisi ambao tuko kwenye ukanda huu ambao tunaguswa moja kwa moja na shughuli hizi za utalii. Tunaona namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya jambo ambalo linakwenda kuikomboa nchi yetu, lakini jambo ambalo linakwenda kusimamisha uchumi wetu ili kuweza kupaa na kupiga hatua zaidi, hatua ambazo sasa zitakwenda kutafsiri maendeleo kwa Watanzania lakini na kwa wananchi kwa ujumla. Kama ambavyo tulisema, tumefanya mazungumzo na mkandarasi ambaye amepewa kazi hii. Kuna bilioni 20 imewekwa katika mradi huu, na bilioni 20 hiyo, kazi ya bilioni 20 ilitakiwa ikamilike ndani ya tarehe 2 ama tarehe 3 Julai 2024. Kwa bahati mbaya mkandarasi kila tukiangalia, yani sababu tumeona na tunaelezwa kwamba kazi imefikia 60%. Sasa mpaka kufikia tarehe 2 Julai hawezi hata kufikia 80%. Ina maana kwamba yuko chini ya matarajio yetu ambayo tunategemea. Kwa hiyo kamati ya usalama ya wilaya baada ya kutembelea kwa namna moja ama nyingine, hatukuridhishwa sana na hiki ambacho tumekiona, kwa sababu tulitegemea tungekuta at least tumefikia kwenye 80% ama 75%, ikawa imebakia asilimia ndogo sana, lakini bado tuko chini sana kwa muda ambao mradi umeanza. Kwa hiyo kwa hapa tumemtaka mkandarasi sasa afanye kazi masaa 24. Hatoweza kufikia muda ule ambao ama hatoweza kukamilisha ndani ya muda ambao tumekubaliana, lakini nadhani yeye pamoja na taasisi zinazohusika wakikaa kwenye mikataba yao, tunaamini kwamba hatutachukua muda mrefu mradi huu kuweza kukamilika na kuanza kuleta manufaa kwa nchi, lakini na manufaa kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kazi ambayo tumeifanya leo ni kazi kubwa na ni kazi ambayo tunaamini kabisa kabisa matunda yake yataonekana muda sio mrefu. Na kwa hatua hii ambayo tumeona hapa hapa wajumbe wa kamati ya usalama tumeazimia kwamba macho yetu yote sasa yatakuwa hapa kuhakikisha kwamba kile ambacho Mheshimiwa Rais anakitegemea, anakitarajia na kutegemea kukiona, basi kinaweza kuleta matokeo chanya ndani ya muda mfupi.
Mradi huu ulianza mwezi wa 5 mwaka jana na ulikuwa umetengewa kiasi hicho cha fedha bilioni 20.6, na hii yote ni kutokana na jitihada za serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza utalii katika hizi nyanda za kusini. Kwa hiyo kwa kupata uwanja huu tunategemea kuongeza idadi ya watalii na kuongeza pia idadi ya kuongeza mapato kwa hifadhi na shirika kwa ujumla na nchi. Changamoto kubwa ambayo imetokea kwa sababu mradi ulitakiwa ukamilike by Julai, lakini kutokana na changamoto za mvua tunategemea muda utaongezeka kidogo, lakini vinginevyo mambo yote yanaenda sawa sawa na tunategemea kila kitu kuwa sawa na kuongeza watalii na mapato.
Kwa kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha 23/24 kuanzia mwezi wa 7 hadi tarehe 18 ya jana, ni kwamba sisi Hifadhi ya Taifa Mikumi tumeshahudumia watalii 131,970, na idadi hii ni ongezeko la asilimia 7.28 ukilinganisha na wageni waliotembelea hifadhi kwa kipindi cha mwaka jana wa fedha wa 2022 2023. Kwa hiyo sisi ni mategemeo yetu kwamba Watanzania mnapoamua kuja kutembelea hifadhi, sio kwamba tu mnakuja kuangalia wanyama, lakini mnapata elimu ya wanyama, lakini kwa upande mwingine mnaweza kuingizia hifadhi au serikali fedha ambazo mwisho wa siku zinakuja kurudi katika jamii kuwezesha miradi mbalimbali na huduma mbalimbali kwa wananchi wengine.
Ila tu changamoto kubwa ambayo tulikumbana nayo kama alivyoeleza mhandisi ilikuwa ni mvua kubwa ambazo zilikuwa kinyume na matarajio yetu kutokana na forecast ya miaka 12 iliyopita. Mvua mwaka huu zilikuwa ni nyingi sana ambazo ziliinterrupt karibu miezi 5 tulishindwa kufanya uzalishaji wa maana katika mradi huu.